Ni siku chache zimepita tangu naibu waziri wa madini Dotto Biteko kuteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kushika nafasi hiyo, na hii ni ziara yake ya kwanza. Dotto anawalalamikia watendaji kwa kushindwa kuwa wabunifu na badala yake wamebweteka na kuisababishia hasara hizo serikali.
Naomba muipe serikali sababu ya kwa nini ninyi mnapaswa kuendelea kuwepo. Muipe sababu serikali. Miradi yote mlionayo, kila mnaoutaja una generate hasara. Miradi yote mnayoitaja, kila mnaoutaja, hauoni mradi ambao hata huu wa Kaburo huu ambao mnautaja sasa hivi ni kwa sababu kuna msukumo mkubwa umefanyika wa serikali. Hapakuwa na internal mechanism ya kwenu. Mimi nilikuwa nasoma taarifa zenu. Alex, mwambie MD wako. Mimi nilitamani migodi mingine wao wanakuja STAMICO kujifunza. Hebu mchimbaji mdogo wakati atakuja kujifunza nini kwenu?
Naibu Waziri Biteko akashindwa kujizuia kwa kusema kuwa mtu pekee ambaye anaonekana anafanya kazi vizuri kwenye shirika hilo ni mlinzi pekee ambaye anafungua geti na magari kuingia na kutoka.
Sasa mtu kuwa na cheo ndio wale baada ya cheo unabadilisha na muondoko. Kwa sababu kwenye brain unaona una cheo. Ulikuwa unasimama hivi unaanza kusimama hivi. Haina maana yoyote ukiwa na cheo ila huna matokeo. Na mimi nawaeleza mtu pekee STAMICO anayefanya kazi vizuri sana yule mlinzi wa pale getini. Yes. Hakuna mgeni aliyekuja hapa asifunguliwe geti. Yupo hata mmoja? Huyo ndo anafanya kazi hapa. Tena kwa uaminifu. Na hata ukimuuliza leo wewe una output yako ni atakwambia yalikuja magari 6 na yote yaliingia na yakatoka salama.
Lakini utetezi wa kaimu mkurugenzi wa shirika hilo ukoje? Alex Rutagwelela anamueleza naibu waziri changamoto zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa mitaji sanjari na kushindwa kufanya upembuzi yakinifu katika miradi yake.
Shirika halijafanikiwa kupata mtaji wa kuendeleza miradi yake kutoka kwenye taasisi za fedha za kifedha na serikali. Pili, kutokufanya upembuzi yakinifu katika miradi yake kutokana na ukosefu wa fedha. Hizi feasibility study, Mheshimiwa Naibu Waziri, zinahitaji fedha sana kufanya feasibility study, na kwa kweli tulikuwa tumekwama sana katika miradi mingi kufanya hizi shughuli.
Naibu Waziri Biteko amewaeleza wakurugenzi hao kuwa serikali ya awamu ya tano inategemea zaidi pato lake kupitia sekta madini, lakini kwa mwenendo huo wa STAMICO unamtia shaka naibu waziri kutokana na kila mradi unaotajwa na shirika hilo una hasara. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.